Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na aina za kokoto, na mawe ya kokoto yanakuwa yanagawanyika katika muonekano gani na yanakuwa na saizi zipi na kazi zake ni zipi. Tutakuwa na mtaalamu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, atatuelezea vizuri kabisa. Kwenye fahari ya nyumba leo tuna kipindi kizuri kinahusiana na jiko la kisasa. Jiko la kisasa linapaswa liweje, liwe katika muonekano gani? Mambo yote hayo ni katika sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Kipindi cha leo ni kizuri kwa sababu kitakusaidia unapojenga nyumba sasa hivi, ujenge nyumba ya kisasa na inayokwenda na wakati. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo, au tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nakukaribisha sana katika kipindi cha leo, na hapa tuko kwenye segment yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tumefika kwa wauzaji wa kokoto na tunaangalia leo kokoto ni nini kwanza. Pili, kwa nini kokoto ni muhimu sana katika ujenzi wa nyumba unayojenga sasa hivi, na kokoto itafanya vipi nyumba yako ionekane ya kudumu. Tuko hapa leo tutaangalia aina za kokoto za kazi.
Nzuri.
Hongera kwanza kwa kufanya kazi ya kuimarisha nyumba.
Asante sana, lakini ndio.
Tuambie kokoto kwanza ni nini?
Ndugu mtangazaji, kokoto ni naweza kusema kwamba ni mawe ambayo madogo madogo ambayo yametokana na mawe makubwa baada ya kusagwa.
Okay. Aha. Na haya mawe ili yaweze kutumika kwenye ujenzi yanakuwa na saizi zipi?
Tunajihusisha na uuzaji wa kokoto za saizi ya aina tatu.
Ndio.
Ipo saizi ndogo ya chini kabisa, na ipo saizi ya kati, alafu pia ipo saizi ya juu kidogo. Saizi ya kwanza kabisa ndogo, kwa jina lingine wanapendelea kuita chipping. Chipping ambayo ndo saizi ya mwisho kabisa ya chini. Na saizi ya kati kwa lugha nyingine wanaita half inchi, nusu inchi. Kwa vipimo vya inchi tunapata inakuwa ni nusu inchi. Na saizi kubwa kidogo ni 3/4, lakini wengi sana wanapenda kuita inchi moja. Zinaendana inchi moja na 3/4, robo tatu.
Ni mawe yapi ambayo nyinyi mnauza?
Mwamba mgumu ambao ni jiwe jeusi, na mawe hayo sisi tunayapata kutoka Lugoba.
Tunaweza kwanza kuona aina za kokoto hizo kwa kuziona kwa macho ili uweze kutuambia sasa matumizi ya kila aina ya kokoto. Kokoto kama hii hapa. Hii hapa ni umesema ni ile kokoto ndogo.
Ndogo kabisa.
Kwa kitaalamu jina lake inaitwaje?
Inaitwa chipping.
Inaitwa chipping. Saizi hii ya kokoto inatumika kufanya nini kwenye ujenzi?
Kwamba hii inatumika kwenye ujenzi wa kama ujenzi wa chemba, mifuniko ya ile ya, mifuniko ya kufunikia chemba, lakini pia inatumika katika kutengenezea tofali. Ina maana kama wewe ni fundi au kama wewe unahitaji kujenga nyumba ya kisasa ambayo ni imara zaidi, lazima utumie tofali ambazo zimechanganywa na kokoto aina hii ya chipping.
Okay.
Lakini pia kokoto hii aina ya chipping inatumika pia katika kutengenezea, unaweza kutengenezea garden, sehemu nzuri ya kukaa, kutulia, yenye kivuli safi. Unaweza ukatandika chini, ukasambaza chini kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya nyumbani, kukanyagia kama garden. Lakini pia unaweza ukatengeneza vibaraza vya jikoni kama nyumba za kisasa. Unajenga nyumba yako, unaweka na jiko, lazima unaweka kama vibaraza hivi vya kuhifadhia vitu, vibaraza vya kukanyagia na nini na kuwekea vyombo. Unaweza ukatumia kokoto hii aina ya chipping.
Aha. Na kwa mfano labda ukija kwenye hatua nyingine inayofuata kwenye ujenzi, wakati wa kujenga msingi, kokoto gani inatumika?
Wakati wa kujenga msingi, unapokuwa umeanza foundation, umechimba, umeweka tofali, sasa unataka kutandika labda ule mkanda, tunasema mkanda wa chini. Kokoto ambayo inatumika sana ni kokoto aina ya 3/4.
Trikota ambayo ndio jiwe hili hapa sasa, saizi hii kubwa kubwa.
3/4 ndio jiwe hili hapa, size hii kubwa kubwa. Wengi sana wanapendelea kutumia hii 3/4 kwa sababu kwanza ni iko imara, na halafu pia unapoitumia kwa sababu wewe ndio unakuwa unaanza msingi, Hata matumizi yake yanakuwa ni madogo kulingana na kokoto ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kama sehemu ambayo labda ulitakiwa utumie kokoto nyingi, unaweza ukatumia kokoto chache endapo utakuwa umetumia hii kokoto aina ya 3/4.
Acha mbali kwenye msingi, hii inatumika wapi tena?
Mbali na msingi, unaweza ukajengea nguzo za nyumba yoyote, labda nguzo kama ni gorofa, kama ni yani nguzo yoyote ambayo unaweza kutengeneza. Hii kokoto pia inatumika.
Na kokoto ile nyingine tulisema saizi ya tatu
Kokoto saizi ya tatu ambayo tuseme ni saizi ya kati, tunasema ya kati ambayo ni half inchi au nusu inchi tunasema.
ni saizi ya kati. Hafu inchi.
Matumizi yake makubwa sana ni kwenye nguzo au ukiwa unamwaga rinta,
Ukiwa unamwaga linta.
ule mkanda wa juu, unaweza ukatumia kokoto aina ya half inchi. Kwa sababu gani? Hii half inchi kitaalamu zaidi ukitumia, ukichanganya na simenti pamoja na mchanga wakati ule wa kumwaga zege. Kwa wakati mwingine unaweza ukajenga nyumba ukamwaga zege afu ukaja kubandua zile mbao ukakuta kuna vinafasi vimejitokeza. Kwa hiyo hivyo vinakuwa vimejitokeza kwa sababu either unaweza ukawa umetumia kokoto ambayo ni kubwa sana. Yaani kokoto vinakuwa vijiwe vikubwa vikubwa ambavyo vinasababisha hata ule mchanga na simenti visiweze kupenya. Kwa hiyo vinasababisha ubaki uwazi ndani. Kwa hiyo nyumba inakuwa sio imara. Ila ukitumia hii half inchi inakupa nafasi kubwa ya kuchanganya zege ilikawa imara na ukimwaga linatoka safi kabisa bila kuacha nafasi. Ndio.
Kuna wakati wa kumwaga jamvi, ni kokoto ipi inatumika?
Ndio. Wateja wetu wengi sana wanaokuja hapa huwa tunapenda sana kuwashauri au tunapenda sana wengine ambao wana mafundi wao, huwa tunawaambia kwamba, anakuambia bwana, mimi nahitaji kokoto ya kumwaga jamvi. Sasa sisi huwa tunapenda kumshauri kwamba ama unachagua ipi, kokoto ya half inchi au 3/4, japokuwa zote zinatumika, ila tunakuelezea na matumizi yake sasa na gharama, kwamba ukitumia half inchi inaweza ukatumia kokoto nyingi, lakini ukitumia 3/4 inaweza inaenda chache kwa sababu ni kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo watu wanaomwaga jamvi nao watu tunawashauri watumie 3/4 kwa sababu inaenda chache kuliko half inchi.
Kingine katika matumizi haya ya kokoto, hizi kokoto nyeusi na zile kokoto za nyeupe, zipi ni bora zaidi katika ujenzi?
Kwamba hata sisi wakati tunaanza, kwa sababu ya uwezo wetu ni wajasiriamali wadogo wadogo, tulianza kugonga mawe yale meupe, lakini baadaye tumekuja kuhamia kwenye hizi nyeusi. Kwa sababu gani? Hayana soko tena, kwa sababu yale mawe meupe ni malaini sana. Mpaka mwamba sasa hivi ambao ulikuwa tunapata hizo kokoto, sasa hivi ule mwamba mgumu tayari haupo. Kwa hiyo kuna mwamba ambao ni laini, ni kama wanasema ni ubuyu. Kwa hiyo ukitumia ile ukajengea nyumba yako ukamwaga zege, baada ya muda unaweza ukajikuta ile nyumba inafanyaje? Inakuwa na kreki, inaporomoka, kwa sababu zile kokoto ambazo umetumia sio imara, kwa sababu ni kama ubuyu tu, ukinyeshewa na maji unamumunyuka, unakuwa haufanyi kazi tena. Lakini kokoto nyeusi ni jiwe kabisa, jiwe gumu, inatokana na mwamba ambao ni mwamba mgumu na inakuwa jeusi. Hata ukitumia ina uwezo wa kukaa muda mrefu sana bila kukua na kupata kreki, bila hata ukimwagia maji yenyewe haitetereki.
Kwa kumalizia, hivi kila mtu atajenga nyumba bila kutumia kokoto, nyumba yake inaweza kupata athari zipi?
Hapa mjini na ukitaka kujenga nyumba ya kisasa, kokoto lazima utatumia kokoto, na bila kutumia kokoto nyumba haiko imara, kwa sababu kokoto pia unapojenga msingi alafu ukafunga ule mkanda wa chini au ukafunga na mkanda wa juu, inasaidia kwamba hata ukitokea mtikisiko au ghafla imetokea tetemeko, kama nyumba haijajengwa kwa kokoto, haijawekewa zege na nini, ni rahisi sana kuporomoka. Lakini kama imefungwa rinta, imejengewa chini mkanda vizuri, ni ngumu sana kutikiswa na tetemeko au ikadondoka.
Nikushukuru sana na umetupa mada nzuri sana mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi. Hawa ni wajasiriamali wanapatikana hapa Ubungo External, ndiko ambako kokoto hizi zinapatikana, na ni kokoto imara sana ambazo mimi nimewahi kuziona, na zingine zinakuwa kama granite zinang'ang'aa. Kwa mtu ambaye labda anataka kufanya urembo, Kwenye gadeni yake anaweza akatumia kokoto kama hizi au kufanya nakshi baadhi ya maeneo.
Kokoto kwa ajili ya urembo zipo ambazo sio nyeusi wala sio nyekundu. Zile zinaitwa tarazo. Zile ni kokoto nyeupe sana, lakini zile hapa sisi hatuuzi kwa sababu mitaji yetu ni midogo. Lakini pia ni gharama. Ni gharama sana, ni gharama. Sio gharama kubwa sana, ila ni kwa uwezo ambao sisi tunao ni ngumu sana kuziuza kwa sababu pia zina na wateja, tunaangalia na wateja. Wateja wanaangalia na wateja ndio, lakini zipo kokoto ambazo kama chipping wengi sana wanaitumia chipping kwa sababu ni nyeusi, akishaitengeneza kama urembo ina safi sana. Lakini pia wanaotaka urembo zaidi kokoto nyeupe, tunawaambia, tunawashauri wanunue zile kokoto aina ya tarazo. Zinakuwa ni ndogo kama size ya chipping, kama size hii, lakini zenyewe ni nyeupe. Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Nashukuru sana pia kwa kututembelea.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tumeweza kuongelea vizuri sana kuhusiana na aina za kokoto na umeweza kuona kuna kokoto aina tatu kubwa na umeweza kuzifahamu kwa saizi pamoja na majina yake. Na kikubwa hasa ni wewe sasa unapotaka kujenga nyumba yako ni vizuri ukatumia kokoto ili kuimarisha nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu. Niandike maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Sasa hivi sokoni kuna vitu vipya. Sasa hivi ni modern kitchen, jiko la kisasa kabisa ambalo sasa hivi lipo sokoni, na kwa muda mrefu hatujaongelea kuhusiana na kitchen. Sasa leo nakuletea jiko la kisasa. Kwa hiyo kama unataka kujenga nyumba yako sasa hivi, ujue unapoanza kufikiria kwenda kutengeneza jiko, sasa hivi kuna jiko ambalo sasa hivi ndilo ambalo linabamba sokoni, na jiko hili lina sifa kemkem. Tutaziona leo kwenye kipindi hiki cha Ujenzi na kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba. Kwetu tutaangalia kuhusiana na vifaa ambavyo viko kwenye hili jiko, linapambwa vipi, pamoja na granite na marble sasa hivi ambazo ni mpya ziko sokoni sasa hivi zikoje. Lakini pia tutaona ili kabati linafungukaje na vipi linaweza kufanya nyumba yako ikaonekana ya kisasa. Kwanza tunaposema jiko la kisasa linakuwa linajumuisha vitu gani?
Muundo ni wa kisasa, lakini vile vile material yanayotumika kutengeneza jiko hilo ni material ya kisasa, lakini vile vile vifaa vya upishi ni vya kisasa. Kwa hiyo vyote kwa pamoja ndio linaunda jiko la kisasa. Lakini vile vile pia hili jiko setup yake inafanyika kwenye nyumba zenye muundo wa kisasa.
Umesema vitu kama vitatu. Muundo wa jiko la kisasa ukoje sasa hivi?
Muundo wa jiko la kisasa ni kama unavyoona, ni jiko ambalo limeundwa katika moduli mbalimbali. Kuna moduli ambazo unakuta ni moduli zenye kabati ambazo ziko wazi, manake open shelves. Kuna sehemu ambazo zingine zina milango kwamba ni closed storage, lakini kuna sehemu zingine zimedesigniwa kwa ajili ya kupokea vile vifaa vya kupikia kama jiko, oven, microwave, sinki, dishwasher kama ambavyo mnaona.
Noel, nakushukuru sana. Tuonyeshe sasa jinsi gani hili jiko linatumika. Kuanzia pale tuanze kuona, watu waweze kujionea hapa ni nini na hapa kimewekwa kitu gani.
Hili jiko letu la kisasa lina vitu vifuatavyo. Kama space hii unaona kuna sehemu mbili, unaweza ukawa na sehemu ya menu kuonesha labda ratiba ya chakula au menu ya chakula kwa siku hiyo au kwa wiki nzima.
Siku hiyo. Okay.
Na hii hapa ni moduli moja ya kabati la kisasa ambalo hapa chini inakupa storage ambayo ni closed storage yenye shelf ndani. Na haya mawili unayoona hapa Ni oven. Hii ni oven zote ni za kisasa, lakini tunaita semi manual na hii ni digital oven. Ndio. Na digital mambo ya kisasa.
Digital unamaanisha nini? Kwamba amani, yani tofauti yake nini?
Oven ya kisasa ni hii oven
Kwamba unabonyeza, kuna sehemu unafanya setting.
ndio. Hizi hapa unafanya setting kwa kucontrol hizi button. Umeona? Unaweza control ukaseti temperature, yani joto au speed na feni.
Okay.
Lakini kwenye digital maana yake ni kutouch. Kama hizi simu zetu za digital una control kwa kutouch, hazitumii mfumo wa button. Lakini vile vile tofauti kwa ndani kuna tofauti pia kwamba hii hapa mfumo wake wa usafishaji wa hii hapa ni manual pia, inabidi uchukue labda sponge utumie na sabuni yake ya kuosha baking soda. Lakini hii hapa unaweza kuweka vitu vya kuoshea ndani yake kama ile sabuni ukafunika na ikajiosha yenyewe.
Na kutoka hapa sasa, eneo hili.
Eneo hili kama unavyoona ni open shelf, na kiuhalisia tumeweka vitu ambavyo vinaweza kuwa vinatumika, lakini pia vinaweza kutumika kama decoration kwa ajili ya kupendezesha eneo. Kwa mfano hii hapa ni majani ya chai, kwa hiyo yanaweza kuwekwa kwenye kopo kama hili na kuwekwa hapa ikawa kama sehemu ya kivutio, lakini vile vile ni storage.
Sawa. Na tukija hapa, hili ni eneo la jiko.
Ndio.
Hem, tueleze hili jiko lako, mtu akipika hapa kinatokea nini?
Okay, hili eneo la kupika ni jiko la kisasa la kupika. Juu yake tuna dohani. Hii hapa kazi yake ni kuchukua ule moshi unaotoka wakati unapika. Ule moshi unakuwa na grease, unakuwa na joto, unakuwa na harufu. Tuseme labda unapika pilau, utakuwa na harufu ya pilau au ya samaki. Lakini vile vile kunakuwa na vapor, ile hewa ya joto. Kwa hiyo hapa kazi yake ni kufyonza na kutoa nje au kuhifadhi ndani yake kwenye carbon filter. Kwa ndani kunakuwa na carbon filter imekuwa settled hapo ndani kwa ajili ya kuchukua ule moshi ili usiweze kuchafua mazingira au finishing za room yako. Kwa mfano labda kama umepaka rangi nyeupe kwenye ceiling au kwenye ukuta, alafu hii doani haipo, alafu unapika hapa, manake ile unyevunyevu unaweza kuganda kwenye finishing zako na kufubaisha finishes. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kupika. Hapa ni jiko, hili ni dohani.
Na hili jiko ni
Pembeni ya jiko la kisasa ni la kutouch, inaitwa induction.
okay.
Ndio. Unaweka sufuria fulani special zenye uhusiano wa kisumaku na hili jiko, unaweka hapa, zile sufuria zenyewe zinakuwa na flat base, nitakuonesha sufuria lile. Alafu unaweka hapa, unawasha umeme, unaendelea na ratiba ya kupika. Drawers tunaweka pembeni ya jiko ili kusaidia shughuli za mapishi, kurahisisha shughuli za mapishi. Ndani ya drawer huwa tunaweka zile bizari, tunakuwa na visu, tunakuwa na mwiko kwa ajili ya kusaidia. Lakini vile vile open shelf hii iliyoko hapa pembeni inakusaidia kuweka vitu, inakusaidia wakati unapika hapa, inakuwa rahisi kutumia wakati wa kupika.
Hii ni marble au ni granite?
Hii tunaita quartz. Inafanya kazi hiyo hiyo kama ya marble au granite. Maana yake kwamba inakupa hii platform kwa ajili ya matumizi ya jikoni na kusaidia wewe kufanya shughuli kama za blending. Unaweza ukaweka vitu kama zile toaster ya mkate.
Katika mfumo wa majiko ya kisasa, vipi kuhusiana na swala la ufunguaji wake? Ni sawa na majiko yetu ya kawaida?
Kabati langu wakati nimefungwa naweza nikafungua, unaona eh? Lakini vile vile nikavuta hii shelf inaitwa accessory, ukachukua bidhaa bila kuinama. Kwa mfano kwa mtu mwenye matatizo ya mgongo hawezi kuinama, anaweza akatumia hii shelf ya juu akavuta wakati amesimama.
Kuna mashine yoyote ambayo inaweza ikatumika kusafisha vyombo?
Kwenye haya majiko ya kisasa kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba ni simple, plain, alafu yanapendeza. Ukiangalia huwezi kujua ndani yake kuna nini. Unaona kabati hili katika moduli hii tumeweka hii tunaita dishwasher. Ni mashine ya kuosha vyombo, ni ya kisasa na inakupa shelf mbili. Hii shelf ya chini tunaweka vitu ambavyo vina uzito kama masufuria au sahani nzito. Lakini hii ya juu ni sehemu ya kuweka Vikombe vinawekwa hapa, lakini na mwiko na vijiko. Alafu unakuja unafanya setting. Kuna kama unavyoona hapa, unafanya setting kwamba unaweka temperature kiasi gani, na sio vyombo vyote vinatumika vinaweza kutumika katika hii mashine. Unaweka vyombo ambavyo vimeelekezwa. Kuna vyombo ambavyo ukisoma kwa nyuma vimeandikwa kwamba ni dishwasher friendly, kwa maana vinahimili lile joto lililoko ndani ya hii mashine. Kwa hiyo baada ya kufanya setting, unarudishia, unasubiri baada ya muda fulani, vyombo vyako utavikuta vimekuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Mtazamaji, kwa wale ambao ni wavivu kuosha vyombo, ili jiko linaachaje kukufaa sasa? Kwa sababu wewe unapotaka kujenga nyumba yako sasa hivi, fikiria kuwa na vitu vya kisasa kama hivi ambavyo vitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza, lakini pia nyumba yako ionekane ya kisasa. Sasa ukishamaliza kuviosha hivyo vyombo, unaviweka wapi?
Hii pia ni accessory, unaweza kupanga vyombo katika mtindo huu au wakati mwingine pia unaweza kupanga katika mfumo wa hivi, kupandisha juu ya vingine. Kwa hivyo kama unavyoona vyombo vinaweza kuwekwa namna hiyo.
Tukitoka hapa, jiko hili ni kubwa na hapa kuna sehemu nyingine tena. Tuambie ili eneo lina matumizi gani sasa?
Ndio, hili jiko lina matumizi mengi kama unavyoona. Hii space unayoiona hapa ni sehemu ya makabati ya jikoni, lakini vile vile unaweza ukaweka television eneo hili ikakupa ukaendelea kupendezesha eneo lako.
Hey, hapa jikoni hapa raha sana ukiwa umepika chakula alafu na mumeo yuko nyumbani. Au mnasemaje watazamaji? Tumalizie hapa Noeli, tuambie hapa na kwenyewe kuna matumizi gani?
Hii ni accessory ya jikoni ya kisasa. Hii kwa jina tunaita pantry unit. Sana sana linatumika kuhifadhi vitu kama bizari, lakini pia ni viungo vya chai kama unavyoona maziwa, masala, milo na vitu kama hivyo. Kwa hii ni pantry unit.
Oh. Mtazamaji, hapa chakula lazima kinoge, na jiko ukipikia chakula hili, naamini kabisa kabisa jiko hili litafanya chakula chako kinoge, lakini sio kunoga tu, jiko hili ni sehemu ya urembo kwenye nyumba yako. Ndio maana nasema tazama kipindi cha Ujenzi kila Jumatatu saa 3 kamili EAST Africa TV, tunakuletea vitu vizuri na vinavyokwenda na wakati. Noel, nakushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Okay, asante sana Basilisa, karibu sana. Ndio, asante, karibu nawe pia katika eneo letu unatembelea mara kwa mara, tunakuwa na vitu tofauti tofauti mara kwa mara. Tunatarajia kutengeneza majiko mengine ya kisasa zaidi ili kuweza kupendezesha nyumba za Watanzania wenzetu.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Shukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kujionea vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tumeongelea kuhusiana na kokoto. Kwenye fahari ya nyumba tumeongelea kuhusiana na jiko la kisasa. Ni jiko la aina gani na linakuwa katika muonekano upi? Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na makabati ya nguo. Makabati ya nguo ya kisasa. Sasa hivi watu wanajenga nyumba wanakuwa na chumba kama hichi hapa kwa ajili ya kutengenezea sehemu ya kuweka nguo. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo.
Madirisha ya PVC ambayo yako katika makundi makubwa mawili. Kuna PVC ya kuslide na kuna PVC ya kuopen. Na hizo PVC mbili pia zimegawanyika katika makundi mengine mawili, ambayo la kwanza tunasema UPVC single glass ambayo yenyewe inakuwa na kioo kimoja, na kundi la pili ni UPVC double glass ambayo inakuwa ina vioo viwili, katikati tunaweka urembo.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki. Na kutakia siku njema.